Haleluya, Bwana unastahili. Tunajiunga na wazee 24 asubuhi ya leo kusema wewe unastahili Bwana. Tunajiunga na wenye uhai wane tukisema ni wewe tu Bwana. Mbele yako nyuma yako sijaona Mungu kama wewe. Ah, haleluya. Mfalme wa amani ya nchi ya Kongo ni wewe. Ndio maana tunakuabudu asubuhi ya leo. Bwana unatosha. Bwana waenea. Haleluya. Malaika juu mbinguni wakusifu. Wewe ndiwe mfalme wa ulimwengu. Nasi leo Bwana tunakuimbia utukufu na heshima ni za Bwana. Baba, Baba, Baba. Tuimbe sote, malaika juu mbinguni,
Malaika juu mbinguni wakusifu.
wewe ndiwe, wewe ndiwe,
Wewe ndiwe mfalme wa ulimwengu.
na sisi hapa, na sisi hapa Bwana,
Nasi leo Bwana tunakuimbia.
utukufu na heshima ni vyako milele. Haleluya, haleluya.
Utukufu na heshima ni za Bwana.
Malaika juu, malaika juu mbinguni,
Malaika juu mbinguni wakusifu.
wewe ndiwe,
Wewe ndiwe mfalme wa ulimwengu.
wewe ndiwe, na sisi leo hapa Bwana, na sisi leo hapa Bwana,
Nasi leo Bwana tunakuimbia.
utukufu na heshima ni zako Bwana.
Utukufu na heshima ni za Bwana.
Ni zako Bwana. Imba Baba, Baba, Baba yangu we, Baba yangu, Baba yangu, Baba, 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 Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu. Nakuita Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, nakuita asubuhi ya leo. Yesu, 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 Yesu. Haleluya, nakuita Yesu. Sema Shama iko hapa, Shama. Shama, Shama, uko hapa nami, uko hapa, uko mahali hapa Shama, Shama. Shama, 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 Shama. Sema mfalme. Yeye ni mfalme wa amani kwa nchi yetu ya Kongo. Tunakuita mfalme asubuhi ya leo. Mfalme, Mfalme wa amani, Mfalme. Mungu Baba, tunatukuza jina lako kwa kuwa unastahili. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana.
Haleluya, haleluya. Bwana sifiwe. Na wasalimu tena nyote katika jina la Yesu Kristo. Tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Tusome mstari wa 4 na mstari wa 8. Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres, chapitre ya kwanza, sura mstari wa 4 na mstari wa 8. Somo ninalo kwa muda mchache huu linasema usitoke Yerusalemu. E mama, e baba, usitoke Yerusalemu. Vijana, ni ujumbe yenu pia, msitoke Yerusalemu. Siwaletee habari za Israel ambaye kunapigana na Hamas siku hizi. Kila siku kwa TV tunaziona namna gani wanauana. Sizo habari ninazo kwako, hapana. Sikuletee habari za mataifa ambayo inapora ulimwengu, kipekee hapa kwetu Kongo. Wanatuonyesha wanatupenda, kumbe ni kutukula mali. Siwaletee habari za siasa, pana. Ninawaletea habari ya ahadi ya Yesu Kristo kwa wanafunzi wake. Ahadi ambayo Mungu alisema atatenda kwa wanafunzi wake. Na ahadi hii anaipania wakati wa mwisho yake kutaka kurudi sasa. Baada ya kufa, baada ya kufufuka, Biblia inatueleza alijielekeza kwa mlima ulioitwa wa Mizeituni, Mont des Oliviers. Na ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza ile mstari ya 12 inaonyesha ni mlima ilikuwa tu karibu ya kilomita 1 na mji mkuu wa Yerusalemu. Na pale Yesu akasema maneno na wanafunzi wake akiwaambia, musitoke Yerusalemu kabla hamujapokea ahadi ya Mungu. Biblia inatuonyesha wakati na wakarudi Yerusalemu kusubiri. Somo hili ni ingilio la mwezi wa Pentekote. Yaani uelewe kama tunaingia tayari ndani ya mwezi ya Pentekote. Pentekote, labda nikukumbushe tu, ni sikukuu ya Wayahudi. Ina origine ya Wayahudi ambao walikuwa wakishukuru pia kwa zawadi waliopokea toka Mungu ya Torati. Ile Torah ama sheria ya Musa ilikuwa kwao sawa ni zawadi, don. Lakini pia Pentekote kwa Wayahudi waliita ni sikukuu ya majuma, semaine, sababu walisherekea Pentekote baada ya juma saba, sept semaines, kutokea Pasaka, yani Pasaka ambayo walikuwa nayo pia Wayahudi, nayo ni fete ilianzia kwao. Na baada ya juma saba walihesabu, waliweza kufanya hiyo sikukuu. Lakini sikukuu hii pia ilikuwa inaitwa sikukuu ya mavuno, kwa sababu iliambatana na muda wa mavuno, la moisson des récoltes. Na ukiona hata katika Agano Jipya ile picha ya mavuno itaonekana, sababu wakati Petro anatoa ujumbe, hakuna kazi Petro alifanya ya ajabu, Ni mambo ilikuwa imeivya, yaani Mungu ameivisha, naye anasema tu, na watu zaidi ya 3,000 wanavunwa kwa Yesu Kristo. Ni pale nataka ongea sisi wahubiri tupunguze kiburi yetu. Yaani usisemaka aseme nimeokoa watu. Hapana. Yaani hata mchungaji singelisema nimewaokoa. Yaani Mungu tayari amefanya kazi yake na amenileta tu kusema vuna sasa wala ambao nimeandaa. Tungelijua hii ingelitupunguzia kiburi kidogo. Lakini Pentekote sasa ikageuka baadaye sikukuu ya Kikristo, ile ambayo ilikuwa sikukuu ya Kiyahudi, na yetu inaanzia ni pale ambapo ahadi ya Mungu inatimilika. Yaani wakati Yesu anapaa, anaambia wanafunzi, mwende mngojee Yerusalemu. Na kweli wakaenda ngojea Yerusalemu, na siku ilipotimia ikaitwa Pentecost, sababu ilikuwa pia siku ya 50, 50e jour, ambayo ilikuwa imetimilika na ahadi ya Mungu ikatendeka, wakapokea zawadi. Si niseme tena Torati, lakini zawadi ambayo walipokea sasa ni Roho wa Mungu ambaye aliwashukia pale Yerusalemu siku ya Pentekote, na ikawa sikukuu kubwa, siku ambayo Mungu alijitukuza. Na ni pale ninaweza sema pia kama Pentecost ni definir leo sawa pia kama ni sikukuu ya utimilifu wa ahadi ya Mungu kwa mitume wake. Maombi yangu leo na mwezi huu, Pentekoste yetu iwe ya utimilifu ya ahadi ya Mungu kwa maisha yako. Yaani iwe muda ambao ile ambayo ulisubiri, sababu Mungu amekuahidi siku mingi, nawe katika hali hii Mungu akutendee maajabu. Unajua ni siku ya Pentecost pale Yerusalemu ndipo Petro alipata ujasiri mpya, akaongea mbele ya kundi kubwa ambalo hangeliweza. Maana mnakumbuka si siku nyingi alikuwa ameogopa mbele ya mwanamke na akamkana Yesu Kristo. Lakini siku ya Pentecost ikawa siku mpya ambayo Mungu anamupa ujasiri, maneno mapya akayatoa, si kwa chumba, lakini mbele ya mkutano ya watu wengi, hata wale waliomuua Yesu Kristo. Maombi yangu ingelikuwa Mungu akupe wimbo mpya, hata wale waliokuogopesha, hata wale waliokudharaulisha, usimame mbele ya Rompwe Chukudu na useme Bwana amenitendea. Hii ndiyo iwe Pentecost ya maisha yako ndani ya safari unayokuwa nayo. Siri tatu zinajificha katika ile somo yetu, usiondoke Yerusalemu. Unajua, mtu anaweza jiuliza kwa nini Yesu alikazia msiondoke Yerusalemu. Msiondoke Yerusalemu. Kwa nini? Mungoje Yerusalemu, msiende mbali na Yerusalemu. Siri ya kwanza, kuna kitu Mungu alipenda kufanya. Mungu alipenda avike wanafunzi hawa uwezo, mamlaka, nguvu. Maana ukisoma pale tulisoma, nasema mungoje Yerusalemu, maana mtapokea nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu. Ukitaka ielewa vizuri, uanze kusoma mission ambayo Mungu alipatia wanafunzi katika Mathayo sura 28 tangu ile mstari ya 19 na 20. Anawaambia, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu anatuma wanafunzi wake. Maana yeye anasema nimepewa mamlaka, nanyi mwende sasa. Lakini Yesu alijua ugumu ya mission. Maana ukisoma Luka sura 23 ile mstari ya 31, yeye mwenyewe anasema hange hawa watu mnaoendea, hange nao, kwa kuwa kama wakitenda mambo haya kati ya mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Yaani yeye mwenyewe alielewa ikiwa walitingisa mwana wa Mungu, wakapima wamguse mwana wa Mungu, itakuwaje ninyi sasa? Kawaambia hange, msiende haraka haraka. Mbele ya kwenda mpokee nguvu ya Mungu. Wapendwa, kila Mkristo anahitaji kupokea nguvu ya Mungu. Si kwetu tu wa pastor wa kusimama hapa mbele ya madhabahu, lakini kila Mkristo anahitaji kupokea nguvu ya Mungu. Unajua waimbaji, mnaposimama mnapiga vita. Mhubiri anaposimama hapa mbele unaanza vita. Shemasi gisi unasimama unaanza vita na shetani. Yaani mpiganaji akipigana bila kujua kama adui anamtega, sutaanguka ndani ya mtego. Ndiyo maana Yesu anasema msiende haraka, lakini nawaambia kwanza mujazwe, muvikwe nguvu za Mungu. Jamaa moja ya Skewa ndani ya Biblia wanaigusia Seva kwa Kifaransa. Ni ndani ya Matendo ya Mitume sura 19 tangu mstari ya 13. Hawa watoto saba, watoto wa Skewa, walikuwa wanaona gisi wengine wanafukuzisha mapepo na pepo zinakimbia. Na wao siku moja wanasema na sisi tupime. Mapepo ziko pale, nao wakaanza sasa, tunakukemea kwa jina la Yesu mwenye Paulo anasemaka. Biblia inasema pepo zikageuka zikawaambia, tunajua Yesu ambaye mnasema, tunajua Paulo ambaye mnasema, ninyi hatuwajui. Biblia inasema kama pepo waliwarukia, walirarua mavazi yao, walikimbia uchi. Si ndio kuaibika? Yaani ukijiangaze mwa hii kazi bila nguvu za Mungu utaaibika. Ukijiangaze ndani ya Injili na kupasha habari njema, jua umeanza vita na shetani na hata kuacha bure. Ninapenda Paulo. Paulo yeye alisema vizuri kwa Waefeso sura 6 tangu mstari ya 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hii, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sote tunaenda mkanisa, lakini bote hawaende mkanisa, si wanapenda Yesu. Si pale nimesema mbaya, sio pastor. Wachawi nao wanaingiaka mkanisa na wanafika watupime nguvu zetu. Yaani kama ninahubiri hapa na hivi ni mchungaji, wanasema acha tupime. Yaani kuna wale wanapima, wanafika kanisani wapime nao nguvu zao za giza. Niko hapa nao walilala fasi nyingine. Lakini Yesu akasema msiende kule mbio mbio kabla hamujajazwa Roho Mtakatifu. Maana ninapo Roho wa Mungu sina woga. Ninapo Roho wa Mungu nitapigana vita. Si mimi ninapigana, lakini anayekuwa ndani yangu ndiye anapigana. Yaani tuna lazima Ya kuvikwa nguvu za Mungu. Maana bila ile hakuna kitu tutaweza. Jamaa zote za Kikristo tujazwe nguvu za Mungu. Hii mapepo inasumbua majamaa leo, dawa ni moja tu, tujazwe nguvu za Mungu. Siri ya pili, Mungu ana mipango nzuri kwake. Akawaambia kupitia Yesu Kristo, musitoke Yerusalemu. Ninaulizwa hapa, kwa nini hangelisema musitoke Samaria, musitoke Galilaya, Yerusalemu ndio anasible? Kwa nini? Hakuna kitu Mungu anafanyaka bila shabaha. Mungu hapa anawakazia msitoke Yerusalemu, maana alijua hata ninawaekipe, hata ninawavika nguvu za Mungu, hawa watu wangali wanahitaji kutengenezwa. Wamesoma pamoja na Yesu miaka 3, lakini kungali vitu watengenezwe. Kuna mahali Mungu anatutiaka sasa tusubiri kwa kututengeneza. Usikimbilie kuwa pastor, usikimbilie kuwa evangeliste, kuwa diakoni. Subiri kwanza Mungu akutengeneze. Amina. Pana anasema mbona anataka tubloke? Ni kukusaidia. Ukienda hapa bila kutayarishwa na Mungu utalumia. Utalumia. Yaani hawa wanafunzi walikuwa na madhaifu. Siku moja katika kitabu cha Luka sura 9 mstari ya 51 hadi 54 kuendelea, Yakobo na Yohana wanafanya kitu moja ambacho cha kushangaza Yesu. Yesu anawatuma wakati siku zake za kukaribia kwenda kufa Yerusalemu, anatuma Yakobo na Yohana, mwende muniandalie fasi nitalala. Wanaenda wanaheshima, najua wanaendea boss. Wanafikia wa Samaria, mtupe nafasi Yesu atalala. Bakakatala, sasa hatutaki Yesu mwana anaenda Yerusalemu. Tunamuima fasi. Mwende mwambie tumemuima fasi. Huyu anakatalia Yesu kweli? Bakarudilia Yesu, akaambia Yesu, bametukatalia kwenye utalala hapa watu. Yesu, tuna solution. Tuombe foudre, mnajua radi? Tuombe radi ilunguze na mwingine yabo na manyumba bazikose, bajue kama bamekatalia boss, bamekatalia mtoto ya Mungu. Yesu akawaambia, hamuyajua vinye muko amo. Yaani kuna watu ni wazuri, Mungu anawahitaji mkazi, lakini wangali wanahitaji kutengenezwa. Haona hata Musa, Mungu alimuhitaji, lakini alikuwa angali mwakati anaona wanataua ndugu yake na yeye anaingia mvita. Vita yetu si ya mwili, si ya damu na nyama. Yesu akawaambia, ngojeni Yerusalemu. Yerusalemu ndani ya mpango wa Mungu mulikuwa picha mbili. Picha moja ni sababu Yerusalemu ilikuwa ndio mji kubwa ya sifa, renome. Yerusalemu ni pale wa autorite wote walikaa. Yerusalemu ni pale walioua Yesu walikuwa. Yerusalemu ni pale pia hekalu ilikuwa, yaani mahali pa kuabudia. Yaani Yerusalemu ilikuwa na hii picha moja. Lakini pia Mungu alijua Yerusalemu ina picha ingine. Picha ya pili ya Yerusalemu, Yerusalemu ilikuwa ni mahali pa machafuko mabaya Yerusalemu. Na Mungu anasema watangojea Yerusalemu, muji ya heshima, ya renome, mahali wa autorite wako, lakini pia muji ya machafuko mabaya sana, muji ambao Yesu aliona mabaya na kudharauliwa sana ndani ya ule muji wa Yerusalemu. Kwa mfano, Biblia inatuonyesha kama Yerusalemu ilikuwa na picha mbaya mbele za Mungu, sababu ukisoma Mathayo 23 Ile mstari 37 inasema Yerusalemu ilikuwa mji ya kuua manabii wa Mungu. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Yaani Yerusalemu ilikuwa tu ndio fasi nabii wakimuona asema nafika kwa jina la Mungu, ule banamuua tena mubaya kwa mawe. Yerusalemu ilikuwa na picha mbaya, lakini pia Yerusalemu ilikuwa na picha ya ujeuri, si ndio violence? Ujeuri, violence. Ndani ya mji wa Yerusalemu mlikuwa watu waliitwa Zelot, wa Zelot. Sijui kwa Kiswahili ningeliwahitaji. Hawa watu ningeliwaita ndio wa vrai wazalendo wa leo. Hawa watu wa Zelot walikuwa wanatembea, kila mtu anatembea na kisu yake epe. Yaani kila mtu iko na kakitu kakujiokoa, bakikuchokoza tu wa. Kati ya wanafunzi wake mlikuwa pia wazalendo. Simoni Petro, ukisoma Biblia katika Yohana 18 mstari ya 10 na kuendelea, anaona Yesu anaanza muburura burura, sema kama shefu yetu atalumia tu sawa, hatuna ba nasi hatuko wanaume. Akachomola epe yake akakata lisikio ya Malko, njo Malchus. Yesu akalogota tena ile lisikio akairudisha na kumwambia mzalendo, rudisha ile upanga yako, hayakuwa wakati ya vita. Yaani Yerusalemu ilikuwa ni mwingine ya kumwanga damu, ya kumwanga damu. Lakini pia Yerusalemu ilikuwa mahali ya usaliti, trahison. Ni pale Yesu alijikuta peke yake, hata na wale ambao walikuwa wake, yaani wanafunzi wake wakamwacha. Si mnakumbuka habari ya Petro? Petro katika Mathayo 26 tangu mstari 33, Petro akamwambia, bengine bote wanaweza kukuacha sauf mimi. Petro, utanishindwa weye, hautaweza. Akamwambia, ninasema nitaweza. Akamwambia, jogoo haitawika mwaibu siku mara tatu hauyanikana weye. Bengine wanaweza, lakini tia confiance kwangu. Petro eskaringo yaka. Yesu akajikuta peke yake, benye alikuwa nabo wamemwacha. Yerusalemu, mahali ya maisha ya upweke ambayo Yesu aliishi. Wapendwa, kuna wakati Mungu anatuachaka Yerusalemu, si sababu muji ya raha, muji ya success, lakini kuna wakati anatuacha Yerusalemu tukumbuke na tuone magumu fulani fulani ambayo iko mu Yerusalemu. Sababu Yerusalemu kwenye aliambia wanafunzi wabaki ni pale pale woga iko. Nani ajitokeze mwanafunzi wa Yesu mwenye balikimbiza, baliua, hata amefufuka, lakini wachomoke tena? Anawaambia pale pale njo mutangojea. Alitaka watengeneze. Wakati Mungu anataka kututengeneza, hajali fasi atatutia, hajali mazingira gani anatuweka ndani. Wakati Mungu anataka kutunoa, kunoa si ndio kuegize, kututengeneza, anaweza kutuachilia Yerusalemu, mahali tuko naishi muoga, mahali tuko naishi muhaya, mahali tunaishi hata kwa ufichi. Sababu wakati walirudiaka Yerusalemu kungojea ahadi ya Mungu, usizanie balinda jianika mkartier aseme Yesu ametuambia tungoye, balienda jificha, sababu anajua kama bakionekana watalumia. Wakaenda kwa chumba cha juu.
Na maombi yao sijui Biblia haikutuambia ile, lakini nadhani walikuwa wanaomba polepole. Iye tunaanza kuomba se Jésus. Yo, hii ni ya leo hii. Iko sere wakati mchumba cha juu. Walikuwa wanaambiana sawa ile wakati tulikuwa kama COVID. Mnajua wakati ya COVID tulikula meza ya Bwana hapa karibu atufungie hayo. Mungu ampumzishe kwa amani yule procureur wetu mwali achaka watufunge. Yaani hao wanafunzi nao walisubiri katika hali kama hiyo. Wapendwa, Yerusalemu yako kuna wakati inaweza kuwa ni hali ya magonjwa, hali ya madharau. Kumaisha, atoko Mkristo, atoko pastor, kuna wakati ya madharau. Mtu asikudanganyaka aseme mtu akishaokoka, vinaisha vile. Ile ni injili ya zamani ya kukuleta kwanza kwa Yesu. Amen. Wakati tuko na kuleta kwa Yesu, hatuanze kukuonyesha hivi vyote. Unaweza kimbia. Sasa hivi ushaikala mu Yesu, tunakufunulia ile page nyingine. Si hata Biblia wakati Petro anauliza Yesu, sisi ambao tumeacha vyote, utatupa nini? Basi kule kumwanzo Yesu aliwaambia vyote. Si alikuwa anawaambia tu mfike kwa ufalme wa Baba. Siku ile akawaambia mutapokea 100 juu ya 100 na persecution. Na ziki sasa. Sasa hapa kwenye niko naanza kuambia seme na mu Yesu kuko wakati anatuachaka kwanza mkaziki kidogo. Lakini shabaha yake siku iko natutengenezea kitu fulani. Amen. Na ni ile ninampendea Yesu kwa sababu hafanyake kitu kwa nia mbaya. Unajua, usizania aseme Abrahamu na Sara wetu naimbaka, Mungu alibapa mtoto, Mungu alifanya hivi miujiza. Si walikuwa kama muda ya kutosha nao ya Yerusalemu kwanza. Siku moja ninaona Biblia kitabu ya Mwanzo ile sura 16, Sarai akashurutisha bwana yake Abrahamu, nipe mtoto, nipe mtoto. Mimi ndio Mungu niumbe au nini? Nipe mtoto, sitabakia bila mtoto. Mpaka kamshurutisha, kamata huyu kijakazi wangu, ukamate, tembea naye nipate mtoto. Abrahamu akachanganyikiwa. Mnajua swite namna gani ilikuwa. Eliya mtu ya Mungu, nabii wa ajabu, baada ya kushusha moto ya Karmel, mnajua habari ya Jezebel, bakisha uisha wale manabii zaidi ya 400. Jezebel akasema, gisi na mimi niishivyo, huyu nabii hataishi tena kesho. Eliya alikimbia jangwani. Biblia inasema akachoka, njaa na kukata matumaini kiasi, akasema chini ya mti ya mreteba, akasema yatosha sasa, Mungu uniue, mimi si mzuri kushinda baba zangu. Wamoja hapa walishakaomba maombi ya vile, Mungu niue, siko mzuri kushinda wengine. Pale ujue uko pale Yerusalemu, bako na kuchora, bako na kutengeneza. Masomo ya Mungu, mtu hajichaguliake class na mtu hajichaguliake session au option. Si kama mumajamaa kusema mtoto wetu amemaliza 6e année, unataka kuwa engineer, unataka kuwa docteur. Mungu yeye pekee ndio anachaguliaka mtu option yenye utafuata. Na option za Mungu anazitayarishia mtu kadiri anaona kwenye anakubeba. Mwenye ana kipawa nzito na anapewa masomo ya klasi nzito. Yaani ukijaribiwa vikali na ujue kama mbele yako kuna vitu vikubwa vikubwa. Ni hii Mungu anafanyaka. Klasi zake ni ngumu, lakini Mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu. Lakini mahali nampenda tena, mipango yake ni nzuri sana kwetu. Siku ile ya Pentecost waliojificha Yerusalemu katika woga, Biblia inasema Roho alipowashukia wakaanza nena kwa sauti, kwa lugha mbalimbali. Waliojificha wanaanza kutosha sauti bila kujali shida zenye zitatokea nje, na wakaanza tangaza sasa habari za Yesu Kristo. Na ni pale somo la tatu liko na nitamalizia. Siri ya Yesu wakati anawaambia ngojeni Yerusalemu, ni sababu baba yake Mungu alikuwa na mipango. Mahali pale pale walizarau mwana wake Yesu Kristo, ndipo pale pale jina lake tena liinuliwe mara ya kwanza. Haleluya. Maana ni pale pale Yerusalemu, kwa Matendo ya Mitume sura 2, walijazwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha, ndimi mbalimbali, mpaka wenye kuwa nje, Biblia inasema wakaanza fika na kusema hawa watu wamelewa. Na wakasema Petro, hatulewe. Na akuisemea tena mchumba akatoka sasa nje mbele ya watu, hatulewe. Lakini yule mlieua, mliyedharau, mliyechekelea, mlieacha uchi, ndiye ametulewesha. Maombi yangu ningelipenda mahali pale pale walikudharau, pale pale ndio na wewe bakuinulie tena. Maana hii ndiyo Mungu anafanyaka, hii ndiyo mambo Mungu anatendaka. Yerusalemu pale pale Yesu alipoitwa mwizi asulubiwe. Yerusalemu pale pale Yesu alipovuliwa mavazi, wakamwaibisha, wakamwacha uchi. Na ni pale pale Mungu alitaka tena amvike utukufu, aonyeshe watu kama kweli huyu ni mwana wangu. Kwa wote ambao wanaingia ndani ya Yesu, ni hii masomo wanapitaka ndani. Yaani unaweza zarauliwa, unaweza chekelewa, unaweza fanywa mtu bure, lakini kama unabaki ndani ya Yesu, mbele tu kuna tumaini. Si mtu kama Yusufu. Wakati unasoma Biblia, Yusufu anasalitiwa ndani ya nyumba ya Potifar. Bibi ya Potifar anambebesha dossier. Sawa hizi siku gisi bako nabebeshana madossier. Nisha baambia mkwe mnakuwa na kinywa tegetege hizi siku. Hii siku anaweza kukubandika kitu na wanasema tunakubeba na Kinshasa. Na unasema sijui Kinshasa, aso utapajua. Vyenye mnasema sivijui, ase utavijuia Kinshasa. Yusuf wanambebesha dossier kiasi anaingia mu prison, wanamuzaraulisha, wanamuaibisha, lakini Biblia inatuambia Mungu alimtoshaka ndani na akamuinua na akawa mkubwa mguvernema yenye Potifare iko ndani. Yaani ninajiulizaka mke wa Potifar ni mazungumzo gani walifanyaka na bwana yake? Asema yule bwana mwenye alifanyaka na sie dega ndio alishakuwa chef. Ndio vile Mungu anafanyaka. Bakuoneye, bakubebeshe, bakufanye binye banataka, lakini kama ungali wa Mungu na ndani ya Mungu, angali atakuinua pale, angali atakuokoa pale. Yaani maisha yetu tukiacha ndani ya Yesu, kuna vitu mingi anatufanyia. Unajua katika Mezali sura 26 mstari ya 27 nasema achimbiagi mtu shimo ye mwenyewe ndio anaangukiaka ndani. Maombi yangu kwa Pentekote hii ya hii mwezi, shimo zebe alikuchimbia wenyewe waangukie ndani. Wewe na ruka tu. Wewe na ruka tu. Nao bako naanguka ndani. Kisha wanasema mbona tulichimba ya mrefu sana? Ase ni yenu tu hii. Ni yenu tu hii. Haleluya.
Acha nimalize. Usitoke Yerusalemu. Usitoke Yerusalemu. Shabaha ya Mungu ilikuwa awaekipe, awavike nguvu za Mungu. Shabaha ya Mungu ilikuwa awafundishe namna gani wanaweza pambana na vita yenye iko mbele. Shabaha ya Mungu ilikuwa wajifunze kuinua jina la Yesu Kristo. Maana mwenye amejazwa na Roho wa Mungu hana lugha mbili. Maneno yake yote tu ni kuinua jina la Yesu Kristo. Na ile ndio kazi Roho wa Mungu anasema. Yesu alisema atakapofika kwenu atanishuhudia. Atanishuhudia. Sisi wa bishop ndio tuna magumu ya hii verse. Sisi wa reverend ndio tuna magumu ya hii verse. Wa evangeliste international ndio tuna magumu ya hii verse. Hatuinue tena Yesu kwa nafasi yake, lakini tumejiinua na Yesu nyuma. Muje nitawafufua, muje nitawaponya, muje, muje, muje. Tukichapa foto ni yetu tu na Yesu hana hako foto. Lakini Biblia inasema anayejazwa Roho wa Mungu ndani yake tu ni kuinua Yesu. Ninatamani sana huyu Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji yeye wakati anatembea bako na musifia vyenye iko nafanya, yana bambia anasema mwenye atafika ule siwezi gusa tena lase za miguu yake, za kiato yake. Mwenye anafika inaniomba mimi ni disparaître, nizimike, yeye ndio aonekane. Wahubiri ngapi baada ya kuhubiri anapewa kuku ya shukrani, ulihubiri vizuri. Angala anaweza sema nipatie na Yesu mkulu kwa hii kuku nimepewa. Waimbaji, wakati unaimba unasikia watu wanaburudika na wanafika kwako wanakutilia sifa njema. Wangapi wanazimezaka wenyewe kuliko wazirudishie Mungu? Anaye Roho wa Mungu, huduma yake ni ya kuinua jina la Yesu. Anaye Roho wa Mungu hana masemi mawili isipokuwa tu kutangaza ukuu wa Yesu. La Source, tujifunze kuinua jina la Yesu siku zote katika maisha yetu. Maana msitoke Yerusalemu ni kusudi awafanye washuhuda, kusudi mwende mfanye kazi ambayo amewawekea. Hatutashuhudia Yesu kwa maneno ya midomo tu. La Source, tuimbe bien, tuhubiri bien, tutembee mzuri, tutolee Mungu bien, lakini shuhudia Yesu hata kwa matendo yako. Wangapi wa mama wa baba musoko ya Virunga munashuhudiaka Yesu bien? Hii magaze zote zinajaa, hizi mabiro zote za leta. Wakristo ngapi wa La Source tunaweza fika ndani tuombe ushuhuda yao na kusema hapa tunamwamini wa La Source, na watuambie kweli muna mshuhuda wa Yesu Kristo. Tushuhudie Yesu hata kwa matendo yetu, yaani maisha yetu ionekane kama Yesu ako ndani yetu. Kushuhudia Yesu ni kuacha dhambi. Yaani siwaombe tena kurudi Yerusalemu. Hata Biblia inatuambia muda wa kwenda Yerusalemu umekwisha. Muda wa kwenda kuombea kumilima imekwisha. Leo sasa na wakati imefika wamwabudue vizuri ni kwa roho na kweli. Yaani kubaki Yerusalemu leo ni kuchunga ile ushirika wako na Mungu katika utakaso. Kubaki Yerusalemu ni kudumu katika ile maisha ya utakaso. Yaani hata ninapigwa vita ya magonjwa, ninajua Bwana ataniponya. Hata ninadharauliwa leo, ninajua kesho Bwana ataniheshimisha. Yaani nikiwa Yerusalemu, si Yerusalemu ya kulipia tike, lakini ni ndani ya moyo sasa.
Yerusalemu haiko hata hii nyumba ya hekalu, lakini hekalu nzuri ni wewe mwenyewe, roho yako ndani. Ndipo pale hatuwezi danganya Mungu. Ngoja Yerusalemu, ngoje ahadi ya Mungu. Na ahadi ya Mungu ikichelewa, Biblia inasema Habakuki sura 2, uingojee. Maana ahadi ya Mungu iko tu munjia, iko nafika na itafika wakati yake. Mwenye alikuwa amechoka kusubiri ahadi ya Mungu, mwezi ya Pentecost usubiri na uone lile Mungu atakutendea. Mungu atubariki na abariki maneno haya. Amen. Tusimame tuombe pamoja. Ninataka omba na mtu ambaye anasikia ndani yake amechokea pale Yerusalemu, vita, masengenyo, usaliti, sijui ni nini tena ndani ya maisha yako imekusumbua. Subiri ahadi ya Mungu. Mungu akiahidi anatenda. Mungu si mtu aseme na asifanye. Gunja kichwa chako, sema maneno mawili, Mungu akukumbuke. Ahadi zote za Mungu zinasimama kweli na zilitiwa muhuri kwa damu yake Yesu.
Kwa damu yake
Mbingu zikiondoka, nchi ikitoweka, aminiye ataona
iondo nchi itoweka o ahadi.
ahadi zina. Mungu Baba, asante kwa sababu tuko katika mwezi ya Pentecost. E Yesu Kristo, ukaambia wanafunzi msitoke Yerusalemu hadi mupokee nguvu ya Mungu. Nasi tuko hapa maana ni ahadi kwetu sote. Wako wengi kati yetu wanahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Wako wengi kati yetu wanahitaji nguvu za Mungu. Wamepambana na vita kali ndani ya maisha yao kiasi wamechoka, wamekata tumaini. Lakini leo kwa njia ya Roho Mtakatifu watie nguvu mpya. Madharau yao uyafanye kuwa heshima, magonjwa yao uyageuze kuwa afya njema, shomaje yao uifanye kuwa na kazi, vita wanavyopitia uwafanye kuwa washindi. Siku ya leo utupe wimbo mpya, maneno mapya ya ujasiri, kama ulivyoyatia kwa kinywa ya Petro, akasimama mbele ya maadui na kutangaza kwa ujasiri ukuu wako. Samehe wale ambao wamepotoka njia na wamekusahau. Siku ya leo warudi kwako tena na waanze safari pamoja na wewe. Kwa vigelegele tushangilie Bwana Yesu Kristo. Mungu atubariki. Amen.